Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumekuja hapa katika markaz ya mayatima ambayo ni Kariobangi South, na alhamdulillah kwa sababu tulikuwa tumechukua ahadi tutaanza kugawa vitu katika Ramadhani ikiingia, na leo tuko tarehe 29. Kesho inaweza kuwa Ramadhani au kesho kutwa, so tunasubiri tuone. Ndio tumeingia hapa inshallah, ndio tuweze kuanza, manake tumewaletea kwanza, kuna tende ziko hapa na pata tende na kuna nguo ziko hapa kwa ajili ya hawa nane. Aya, inshallah.
Na kawaida lazima tufurahie Ramadhani, si ndio?
Ustadhi Imam.
Kwa hivyo hapa kuna wageni wetu ambao wamefika hapa na wamefika na mazawadi chungu chungu. Tunaona manguo hapo ya watoto, tunaona tende, na Waislamu wanapenda tende sana mwezi wa Ramadhani, si ni kweli? Kwa hivyo vile wamefika hapa kutuletea tende, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha atakumul karim faakrimu. Kwa hivyo tunawakarimu na nini? Na dua, si ndio? Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil arrahman maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Na watu vijana wawili na wasichana wawili watatutolea dua. Kuna jina tutataja? Haya. Abdulaziz Winjira. Amin. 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 Amin.
Uweze kusaidia wageni wetu, uweze kuwapa riziki, uweze kuwapa shifa, uweze kuwasamehe madhambi zao, waepushe na fitna, waepushe na balaa. Ya Allah, tunakuomba uweze kuingiza Jannatul Firdaus, saidia na familia zao, wape riziki, wape shifa. Sallallahu alaihi wasallam.
Patia Jibril.
Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu nakuomba saidie wageni wetu, wape riziki, wape shifa, wape maisha marefu. Mwenyezi Mungu nakuomba wasamee madhambi zao, waondoleshe macho ya hasad. Mwenyezi Mungu nakuomba saidie familia zao, wape riziki, wape shifa.
Bifadhili.
Rabbil izzati amma yasifun.
Wasichana Rehema. Dua. Rehema.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah, tunakuomba saidia wageni wetu, wape riziki, wape shifa. Allah, tunakuomba wazidishie umri wao. Allah, tunakuomba waepushe na misukosuko.
Haya, patia Salma jirani yake huyo atoe dua.
Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Allah, tunakuomba wasaidie wageni wetu, wape riziki, wape shifa, usikubali swala zao, utakabalie dua zao. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad.
Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bifadhili. Rabbil izzati amma yasifun wa salam. Mnawaambiaje? Shukran, shukran. Neno lolote?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Tunakaribia Ramadhani, ikiwezekana ni kesho. Na kuna mandugu zetu wametoa hii zawadi kwa hawa mayatima kupitia Salim Daawah. Kwa hivyo sisi ni kuleta tu ile zawadi tumepewa tuwaletee hawa mayatima Na Allah subhanahu wa ta'ala wazidishie wale wametoa hii mali na walete nyingine na nyingine, na Allah subhanahu wa ta'ala awajalie jannatul firdaus al-a'la wao na wazazi wao na sisi sote kwa jumla. Na Allah subhanahu wa ta'ala atufikishie Ramadhani tukiwa salama na tumalize tukiwa salama. Kwa haya machache, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tunarudishia shukurani wote ambao huwa wanatupatia amana, tunafikisha, tunaleta hapa. Tuko na tende na tumepata nguo. Tulikuwa tunatarajia kama tutakuja na unga na mchele, lakini bado kwa sababu hali nayo bado haijafika namna tulivyokuwa tunatarajia. Inshallah ikipatikana tutaleta kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. So wote ambao wanatoa katika Salim Daawah, Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Pia hawa watoto wanahitaji wengine kanzu, wengine buibui. Zikipatikana inshallah, Muislamu uko na uwezo, usikae nazo na uko na uwezo, toa kwa ajili ya Allah. Hii dunia tuko kwa muda, lakini ukifanya jambo la kheri, wafurahishe nao wafurahi na nini, Allah atakufungulia mambo yako. Kama kuna uzito, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Hapa kuna wanafunzi wangapi ustadhi?
147.
147 wako katika hii Good Hope Marcus Banatir. So Muislamu uko na uwezo, na kama uko hapa Kenya unaweza tuambia tukuonyeshe njia ukaja we mwenyewe ukajileta. Kama uko nje basi unaweza ukatuma chochote ambacho utatuma kwa ajili ya mayatima, itafika hapa. So Muislamu fanya juhudi, na kama una uwezo pia kufikisha kwa ndugu yako pia ni sadaka. Fikisha kwa mtu ambaye ako na uwezo, atufanyie wepesi, ndo inakuwa vizuri, kwa sababu tukiingia Ramadhani hapa wengi wanafunga, wacha wadogo wadogo, kuna wale wakubwa wanafunga na wengine hapa naona vijana wakubwa wakubwa, wasichana ndio wanafunga. So kuna hiyo taratibu ya kufuturisha na nini, ziko nyingi sana. So Muislamu uko na uwezo, toa kwa ajili ya Allah. Sio ni kama niko na ya ziada labda. Haya, inshallah labda utumalizie we mwenyewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala kulli hal, yangu sitakuwa na mengi ila ni kutoa shukurani kwa ndugu zetu Sheikh Hassan, Sheikh Salim na Sheikh Ali na Sheikh mwenzangu pia ninamuona yuko hapo, Sheikh Umari. Ala kulli hal, ukweli ni kwamba hawa mashehe wamesimama na sisi kwa muda mrefu, si ukweli? Na tunaomba pia Waislamu wengine wajitolee kusimama hivyo kujali yatima, lianna qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana wa kafil aitama kahataini fil janna. Rasul amesema mimi na yule atakayeangalia yatima tutakuwa hivi bega kwa bega peponi insha Allah. Yoyote anayetarajia janna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa urahisi, maana janna lazima uinunue, lakini ukitaka kwa urahisi, lea yatima, mshughulikie yatima. Hiyo ni kwa urahisi, kwa sababu Mtume amesema watakuwa bega kwa bega. Tofauti ya mimi na Mtume, mimi naandikiwa dhambi na naandikiwa thawabu. Mtume aandikiwi dhambi wala aandikiwi thawabu, yeye ashapita mtihani, anaitwa maasuma. Anaitwa namna gani? Maasuma ni piwa, yeye atakapofufuliwa anaelekea moja kwa moja peponi. Lakini mimi na wewe tutabakia kwenye laini, tunangojea ikra kitaba kalakafa binafsika yauma kana alayhi hisaban. Ni kwamba wewe utaambiwa soma kitabu chako, kitakufaa wewe nafsi yako siku ambayo hisabu yako inatakikana. Sasa Mtume anakuambia ukiwa na lea yatima utakuwa naye kahataini, mtakuwa naye bega kwa bega. Ina maana wewe umetolewa katika hisabu, umekuja upande wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ala kulli hal, wale mashaka ambayo mnashughulika, hamfanyi kazi ya bure, bali mnarahisisha safari yenu ya kufika janna kwa urahisi. Wakadhalika na wale wanafunzi ambao tunawashughulikia pia, na nyinyi mjifunze kwa wale watu wote wanaokuja wapi hapa, kusudi na wewe Mungu atakapokupa uwezo pia utembee yako ukitafuta yatima yuko wapi, unamsaidia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah na Kumtakia rehema na amani nabii wetu mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jioni nyingine tena tumekutana katika viwanja hivi, na kama tunavyojua huenda kesho ikawa ni saum ama ikawa pengine siku inayokuja. Kwa hivyo huenda ikawa kesho ama kesho kutwa inaweza kuwa saum. Kwa hivyo Waislamu tunajitayarisha kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni mwezi ambao tumefaradhishiwa na Mwenyezi Mungu, na ikifika Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuona huo mwezi, ajalie Waislamu wote walioko duniani wajalie wafike waweze kuona huu mwezi wa Ramadhani na waweze kufunga na waweze kutekeleza zile mambo ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Kwa hivyo mimi kwa majina naitwa Hassan Kariuki, na kama kawaida yetu ni kwamba tunakujaga hapa tunaulizwa maswali na sisi pia tunawauliza pia. Na leo niko na kakangu hapa. Kwanza ajitambulishe, aseme yeye ni nani, kwa sababu mimi simjui, labda tumeonana leo. Mimi naitwa Hassan Kariuki, mimi Muislamu. Unasemaje kaka?
Na mimi naitwa kwa majina naitwa Daniel Mumo Mwanthi.
Ah, karibu sana Daniel. Daniel, ni kitu gani ambaye kwa Waislamu ungetaka kuwauliza tuone kama tunaweza jaribu kukujibu?
Mimi nauliza msimu kama hii ya Waislamu, mtu akiwa mgonjwa mnamruhusu asilimu asikule pia akiwa mgonjwa kwa hiyo muda mko kwa hiyo muktaba?
Katika Uislamu kama ikifika wakati ya kufunga, kama wewe ni mgonjwa ukubaliwi kufunga, utalipa siku nyingine, saa ile uko fiti. Lakini kama wewe ni mgonjwa, basi Mwenyezi Mungu ameondoa hiyo kwako, utafunga siku nyingine ama utalipa siku nyingine. Unaona? Kwa hivyo huwezi kulazimishwa ati ufunge na wewe ni mgonjwa. Sasa pengine hata chakula yenyewe inakushinda hata kukula, utafunga aje? Si unaona hapo?
Hapo kweli.
Ni sasa tuko sawa. Hata siku zingine nikienda kwa maandiko nimekueleza tu direct.
Hapo tuko. Swali yangu ingine ni kulingana na mimi mwenyewe, kwa nini Waislamu wanapendelea Wakristo wabadilike kutoka kwa Ukristo wakuja, ama ni kulingana na kupenda kwa Mungu ye mwenyewe aamulie, mtu ajiamulishe kutoka kwa roho yake aamulie?
Yes.
Na kama ni kutoka kwa mtu roho yake, kwa nini mnaleta watu wa kufunza hao watu wabadilike, wasilimu watoke kwa Ukristo, kama ni kutoka kwa mtu rohoni mwake?
Unajua kwanza, kitu ya kwanza Waislamu, Korani inasema namna gani? 256. Kwanza nataka niende taratibu sana kwa njia ya makini sana ndio uweze kunielewa vizuri. Kwa hivyo sisi wakati tunahubiri hatulazimishi mtu aje pande hii, hapana, ni mtu bila hiari yake. Hata mimi ni mtu wa kusilimu. Hakuna mtu alinilazimisha niwe Muislamu. Nilisilimu mimi mwenyewe. Miaka ya zamani 1995 huko. Niliamua mimi mwenyewe na nikawa mpaka wa leo. Na nitaenda hivyo hivyo mpaka wakati nitakapoondoka duniani. Kwa hivyo Korani inasemaje?
Bismillahi rahmani rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Kwanza hufai kulazimisha mtu awe Muislamu. Ni makosa katika Uislamu kulazimisha mtu awe kwa Uislamu. Watu wengi wana propaganda mingi, wanasemaga Uislamu sijui uliletwa kwa upanga, sijui Uislamu uliletwa namna gani. Hakuna. Ni wewe mwenyewe uamue. Hiyo ni decision yako. Katika religion is your own decision. Ndio unaona watu wengine wanaabudu mashetani, ndio unaona watu wengine hawana dini, wanajiita atheist. So kuna watu wengi hapa duniani ni vile dini ni uamuzi wa mtu.
Uongovu umekwisha pambanuka na upotovu. Basi anayemkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika.
Naam. Unaona baba? Kwa hivyo dini hailazimishwi. Lakini kwa nini mimi nakuita? Nakuita urudi katika dini yako ya asilia. Dini yako ya asilia, wewe ulikuwa Muislamu. Ukatolewa, ukapelekwa chachu, ukaenda ukafundishwa mambo namna hiyo. Korani inasema hivi, mtoto wote anazaliwa akiwa Muislamu. Ndio Korani yetu inasema.
Kwa hivyo na
Watu ndio wanatoa, mzazi ndio anatoa mtu anapeleka katika dini za Kiyahudi ama anapeleka katika dini za Christianity. Lakini Qurani inasemaje? 30 30 Qurani.
kuna swali ningeuliza.
Na wacha tumalize hiyo kwanza, alafu tukuje kwa hiyo nyingine.
Sasa utanijibu aje kama hiyo sijajipata answer yake?
Suratu Rum
Ndio ninakujibu saa hii. Hiyo ndio nakujibu, hiyo umeniuliza saa hii. Ndio nakujibu sasa.
Unanijibu kulingana.
Umeniambia hivi, umeniambia kwa nini sisi tunataka watu watoke katika Uislamu.
Si ndio sasa nimetaka
Ndio sasa ndio nakufundisha kwanza kwa Qurani kwanza, alafu nirudi kwa kitabu chako.
hapo kweli.
Yes, hapo ni sawa?
Hapo
Ndio hivyo.
inasema audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Basi uelekeshe uso wako katika dini iliyo sawasawa. Ni 30 30 Qur'ani. Basi uelekeshe uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Lakini unasikia inaambiwa Uislamu umeletwa katika umbile la kibinadamu na hii ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi duniani hawaijui. Wewe unajua Uislamu kweli?
mimi chenye najua ni ile maneno chache yenye nimeishi duniani, ile tu yenye mimi mwenyewe nimepitia, yayo ndio yenye najua.
Hiyo ndio najua. Ndio naambiwa hii ndio dini ya haki, lakini watu wengi hawajui. Kwa nini tunakuita katika dini hii ya Uislamu? Sababu hii dini ya Uislamu ndio dini ya manabii wote waliokuja katika ulimwengu.
Na niulize swali, mbona kama ndio dini yenye inafaa, mbona isikuwe inatumiwa hizi dini zile zingine mbona wao watu wanaishi na ni dini ziko na watu wa Mungu? Ingekuwa si kupenda kwa Mungu hawangekuwa hata hizo dini zingine.
Mwenyezi Mungu, unajua baniani? Wao wanaitwa baniani, wale Wahindi wa kutoka India wanaitwa baniani.
Baniani
Unajua mabani?
nafanyanga tu
Wale wanakuwa na hii alama hapa nyekundu.
mimi
Hawa wanaabudu ng'ombe wengi wao, na wengine wanaabudu vitu zingine fani fani sana.
sasa mimi sijuangi. Sasa hiyo sasa
Unaona? Lakini Mungu anawacha waishi. Lakini Mungu anafanya nini?
anafanya
Kwa hivyo unaweza abudu kile kitu unataka kuabudu hapa duniani, lakini kuna siku ya masihi.
lakini Mungu ndio anavaa abudiwe peke yake.
Si ndio hiyo Mungu ndiye anafanya abudiwe peke yake. Nikakwambia wewe unaabudu ile kitu unapotaka, lakini ujue ya kwamba kuna si.
Sasa niulize swali yangu.
Sasa hata sijamaliza.
Sasa nitaabudu Uislamu ama nitaabudu Mungu mwenyewe peke yake?
Uislamu ni dini kwanza, na Mungu ndio muumbaji, na Mungu ndio ameleta hiyo dini ya Uislamu. Ndio ameileta yeye mwenyewe. Huyo Mungu na abudu ndio ameileta. Qurani 22:78. Mungu ndio ameilete. Sasa utakataa dini kitu ambaye Mungu amelete?
Pia hapa uone vizuri
Na si pia hii dini nyingine ya Wakristo si Mungu alileta, na watu wote waliletwa na Mungu.
Sasa hiyo baka sasa wewe itabidi uniambie, kwa sababu wewe ndio Mkristo.
Si mimi nimeuliza nijue juu sijui.
Utajua leo saa hii. 78.
22:8 nasema bismillahi rahmani rahim, naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo,
Unasikia?
ili awe mtume shahidi juu yenu.
Unasikia kumbe hii dini ya Uislamu Mungu ndiye alituita, na hata vitabu za zamani alituita nani? Waislamu.
Waislamu
Waislamu. Kivipi ametuita Waislamu? Kivipi alituita Waislamu? Waislamu wanaendaga wapi?
kwa msikiti
Kwa msikiti. Na ni kweli inathibitishwa kwa sababu hata mtume wetu alikuwa anaenda msikiti 17:1 kitabu cha Korani. Hata mtume wetu alikuwa anaendaga msikitini. Ndio tuangalie sasa.
17:1 Sura Isra
Inasemaje?
17:1 inasema bismillahi rahmani rahim, utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu kutoka msikiti mtukufu wa Makka.
Ndio. Unasikia Muhammad alikuwa anaenda msikiti ya wapi?
Maka.
Ya Maka. Asante sana. Kwa hivyo wale watu wanaenda msikitini ni watu wa dini gani?
Si ni wale watu wenye wanamjua Mungu ndio,
Wao wanaenda msikitini wanaitwaje?
si ni wana msikiti.
Jina yao ni gani?
Si ni wana msikiti ama hawako msikiti?
Jina yao ni gani?
Huwezi msikiti kama huwezi jenga nyumba na useme ile nyumba ni ya ng'ombe kama hakuna ng'ombe.
Hawana jina. No, hawana jina. Sasa wewe unaendaka wapi?
Mimi hata nikienda kwa msikiti bora naomba ule Mungu najua ni yeye.
Ngoja kidogo. Wewe ni hebu kwanza tueleze.
Sawa.
Hebu tueleze tu.
Nikienda kwa kanisa niombe Mungu tu.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Hata nikiombea hapa tu Mungu tu yuko tu sawa.
Ngoja kidogo. Hey, ngoja kidogo. Wacha pressure ya kakangu. Wewe kijana mdogo kidogo, mwacha.
Hakuna, lakini ni swali tu, mimi nakubali.
Nauliza hivi. Are you a Muslim or a Christian?
Mimi kulingana na mimi kulingana vile nimezaliwa tangu utotoni, nimelelewa kanisa ndeni yenye nimesomea na nimesoma CRE. Kwa hivyo ni Christianity.
Oh, kwa hivyo wewe ni Mkristo.
Sasa mi nitasema mi ni Mkristo. Na
Asante, asante. Watu wamesema
mimi ni juu kulingana na vile nilipata, lakini mi ni Mkristo kivyangu. Juu mimi najua mimi ndani mwangu na Mungu. Juu ni Mungu ni yeye ananiongoza ndani yangu.
asante, asante sana.
Hivyo ndio na
Okay. Kwa hivyo Wakristo wanataka kuabudu kwa nyumba gani?
mimi sitasema Wakristo. Bora hata uende kwa hiyo nyumba yao na wewe unaomba ule Mungu wenye unajua ni Mungu. Wewe utaomba tu Mungu na hutakuwa na mako. Juu Mungu yeye alituumba sisi wote.
Mungu wako Mungu
Na tunaifaa tukue wote pamoja. Hata hapa hivi sema kuna ule ni wa fulani ama wote ni wa Mungu.
ngoja ngoja kidogo kaka. Wewe kaka, ngoja Unajua unaongea sana. Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Asante sana. Anaitwaje?
Si ni Mungu. Ni ile sasa sisi wana dunia tunapea Mungu majina zingine mingi.
No.
Kulingana nikisoma hii kitabu na mwingine. Juu ni vitabu ziliandikwa.
Unaabudu Mungu vipi?
Mimi naabudu Mungu kulingana na vile. Unajua wewe mimi mwenyewe nikisoma hata kwa watu vile wanaabudu Mungu. Unajua mimi nitajionea ile njia yenye nitaona ni muhimu, ninaombanga Mungu wa.
Sasa wewe unaabudu vipi?
Naweza omba nikiongea kidogo, naweza ongea nikitoa naweza ongea na roho nimenyamaza.
Unaongea nini? Unaongea nini?
Unaweza ongea uombe kiroho, yaani utoi sauti lakini unaongea na ninaweza ongea bado nikiwa na watu kwa mkutano juu tuko kimoja na tunajua tunaombanga Mungu mmoja. Bado tunaweza sema mtu fulani atuongoze kwa hiyo muktaba ya hii. Hivyo ndio naishi. Juu sisi wote mahali tuko wote pamoja. Mimi Mungu ako ndani ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo yeye ni mmoja lakini ako ndani ya sisi wo. Juu yeye ndio mmoja na ako ndani ya sisi wote. Kumaanisha nafaa niishi na wewe kulingana na vile Mungu si kulingana na vile mimi nitapenda. Mimi nitasoma wewe unaishi aje ndio nijue wewe nikiishi na wewe hivi na hivi tutaishi hivi ndio niishi. Nikijua wewe hatuwezi ishi, nitaishi na mwingine juu Mungu amenipea wengi niishi na wao.
Haya, nauliza. Okay, na ngoja kidogo. Na wewe unaamini vitabu ya vyovyote?
Vitabu nitaamini kulingana na vile chenye nimesoma ndani na nimeelewa kulingana na mimi mwenyewe.
Ni kitabu gani wewe unaamini katika vitabu vyote?
Vitabu naaminia kulingana na kama
Ni gani unaamini hasa yako ile unaamini ni gani?
si kuna Bible.
Wachana na hii ya Kiislamu, hii ya Kiislamu weka kando. Hiyo weka kando kabisa. Wewe unaamini kitabu gani?
Mimi najuanga kama kuna neno, kama ni kitabu bora inazungumzia kuhusu Mungu.
Nauliza kitabu yako ni gani ambayo unaamini we?
Si ni Biblia, si hata Waislamu.
Oh, unaamini, unaiamini?
Na hatuna
Wewe nauliza hivi, Biblia hiyo unaiamini?
Kama iko na maneno ya Mungu naaminia kabisa.
Hebu tuone kama unaamini. Wewe tuone kama umeamini. Sawa.
Sasa si mimi nimeamini. Kama kuna haja ya kuthibitisha.
15:21 Matendo ya Mitume. Haya, ni vizuri kuthibitisha, nijue kama umeamini Biblia.
Unajua kuthibitisha, ufai kuthibitisha. Naweza thibitisha kumbe wewe umekubali mimi nithibitishe, lakini thibitisho yangu si hivyo.
na usikonde, usikonde, usikonde. Tunaenda.
We tulia kwanza. Uone. Haya, 15:21 Matendo ya Mitume.
Inasema kwenye kuandika.
Ehe.
Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Habari ya Musa ukitaka kuipata tangu zamani ilikuwa inapatikana kwa nyumba gani?
Masinagogi.
Sinagogi ni nini?
Mahali ilikuwa imetegewa ya kupeana neno la Mungu.
Yeah, wewe na Biblia na mimi na wewe na Biblia, nani mkweli?
Sasa sisi ni wazaliwa, kwa hivyo hiyo ni maneno ilinenewa na watu wenye walikuwa enzi za kitambo, watu wapee heshima wao walio
Enzi hiyo. Ndio tunapatia heshima. Walitafsiri hiyo neno sinagogi. Unajua kusoma?
Sasa ndio mna maana naivea heshima.
Unataka uivae heshima. Haya, sikiza, msikize vile nasoma. Sinagogi ni nini?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti ya Wanahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Alipokuja Yesu akaenda wapi?
Si kwa msikiti.
Na Muhammad alipokuja akafuata mwenzake, naye akaenda wapi?
Kwa msikiti.
Na sisi wenyewe tukafuata hawa manabii wote wawili, na sisi tukaenda wapi?
Sisi si bado tunaishi, tuko kwa dunia.
Uko kwa dunia, wewe umeshaienda hiyo sinagogi msikiti? Kwa nini kinacho ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Hata hii hapa kama sinagogi bado saa hii.
Hapa ni
Ngoja kidogo. Hapa ni nchi kavu hapa.
Hapa ni reli juu imepewa jina reli.
Nakuuliza hivi. Wewe kwa hivyo wewe hushaingia msikiti hata siku moja?
Unajua sasa unavaa uniambie sasa tunavaa kama tuko hapa mulikuja tuombe kimsikiti. Ndio sasa mimi nikuwe kimsikiti. Unifunze juu mnanifunza cha kimsikiti na mimi sijakataa. Juu pia kama sijui kuna yenye mtapata.
Kwa hivyo nakubaliana na hiyo.
Juu kuna ile yenye mtanena.
Ngoja, hiyo imesemwa, unakubaliana naye?
Mimi nakubaliana na ile yenye iko kwa Biblia ya Mungu.
Oh. Oh, kwa hivyo sasa inatakikana kuanzia leo uanze kwenda wapi?
Si hata saa hii kama ni kwenda saa hii niko kwa msikiti. Kumaanisha mimi ni Mungu, Mungu ndio ananicontrol si mimi. Lakini mimi amenipea akili nijue navaa nifanye ile inafaa.
Okay. Sasa ikifika jioni tutaenda naye msikitini. Ikifika saa 12 itabidi tuende na wewe.
usicheze mbali.
Wewe usiende mbali.
Mimi si mjanja.
Weka hapo, pumzika kidogo.
Sasa ni mjanja aje na niko na nyinyi. Nyinyi ndio wajanja zaidi.
Haya, pumzika hapa kidogo. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki. Na wewe vipi?
Mimi naitwa Henry Ongaro.
Ongara. Najua ni mtu wa kule Nyaribari Chache huyu.
Ni kweli.
Asante sana. Haya, leta hiyo swali yako ambayo unataka kutuuliza sisi Waislamu, kwa sababu kesho ndio huenda ikawa kesho, ima kesho ama kesho kutwa tutakuwa sisi tumeshafunga.
Swali nauliza ni uzuri wa Uislamu ni gani?
Uzuri wa Uislamu ni mingi sana, hata huwezi maliza. Uzuri wa Uislamu ni mingi sana. Uzuri wa Uislamu nikutajia, unataka kutajia kama ngapi? Sifa ngapi za Uislamu?
Ile kitu inaweza fanya nikuwe Muislamu ya.
Oh. Uzuri wa Uislamu ni nini? Haya. Tuanze na ya kwanza. Korani 6:126.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Na hii dini ya Uislamu kwanza tunaambiwa hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Na sisi na wana wa Israeli wale wa zamani, tunakuwa njia moja tu. Hata hao wana wa Israeli walikuwa kama sisi tu. 8:21 Ezra. Na kupeleka tu pole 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 pole. Hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Na wana wa Israeli walikuwa kama sisi, wanatafuta hiyo njia.
8.
21.
Ndipo nikaamuru kufunga
Huyu ni Ezra anaamrisha watu wafunge.
hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka.
Kumbe wale wana wa Israeli na sisi njia hii moja. Hii dini ya Uislamu naambiwa ni njia ya Mola wako iliyonyooka. Na wana wa Israeli pia walikuwa wanatafuta njia iliyonyooka. Kwa hivyo sisi tuko same. Hiyo ni moja. Namba 2. Waislamu hawana Mungu watatu. Mungu Baba, Mungu Roho na Mungu Mwana. Waislamu wanaamini Mungu, wanamtegemeanga Mungu moja direct. Na Waislamu hawaombi kupitia kwa Muhammad. Waislamu tunamuombaga Mungu direct kwa sababu Mungu anatusikia. Si lazima ati mtu apitie katikati kupelekea maombi. Sisi tunaombaga Mungu direct. Direct. Tunamuomba kwa shida yetu. Na tukiomba toba kama hii mwezi wa Ramadhani tunasamehewa dhambi zote za mwaka huo. Korani 2:187. Kama leo tukiingia Ramadhani, tukishafunga Ramadhani, hiyo mwezi wote ile madhambi ambayo ilikuwa ya mwaka huo wengine, Mwenyezi Mungu anatusamehe dhambi zote zetu zote. Korani 2:187.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mmehalalishiwa usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu.
Endelea.
Wao ni kama nguo kwenu zilizokugandeni mwilini.
Na nyinyi ni kama nguo kwao.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu anajua kwamba mlikuwa mkizihini nafsi zenu.
Ndiyo.
Kwa hivyo amekukubalieni toba yenu na amekusameheni.
Aha. Aha. Unasikia? Baada ya kufunga saumu tunakubaliwa toba yetu na tusamehewa. Kwa hivyo unakuwa clean, unarudi kama mtoto mdogo. Ya tatu, hiyo nitataja bila hata kwenda kwa aya. Waislamu katika nyumba yao ibada hakuna cha mkubwa wala cha mdogo. Sio kama nyinyi kule kwenyu, mdozi akija pale kama ni MCA ama nani ama waziri, atatolewa watu pale mbele warudishwe hapa nyuma, kwa sababu wadosi wameingia. Kwa Uislamu hata ukiwa ni mdosi namna gani, hata kwa mfano awe rais wa hiyo nchi ni Muislamu, ameingia msikitini, amekuta msikitini imejaa, atasali kule nje na wale watu wengine. Katika Uislamu, katika udosi hakuna. Ukiingia msikitini you are all equal. Hiyo ni moja. Ya mwisho, sitaki kutaja mingi. Ya mwisho, baada ya kuwa hapa Muislamu hapa duniani tunalipwa nini? Ama baada ya kufuata hii dini ya Uislamu nini tunalipwa na Mungu? Msomaji, hata sikuambii wewe umeshaenda huko tayari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Enyi waja wangu ni mlio wazuri,
Enyi waja, sikia vile Mwenyezi Mungu ana address Waislamu. Enyi waja wangu. Kwa hivyo tulikuwa wazuri tukiwa duniani kwa sababu tulifuata amri zake. Tulikuwa tunaenda msikitini, tunafanya vile anataka. Anatu address, enyi waja wangu walio wazuri, endelea.
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Hakuna kuhuzunika siku ya kiyama.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Aha. Ndiyo. Na tulikuwa Waislamu kamili. Ehe.
ingieni bustanini, yaani peponi, nyinyi na wake zenu
Ingieni bustanini, paradise yani. Mpaka familia zetu hatuachi nyuma bwana. Tunaenda tumeshikana bamba kwa bamba.
mtafurahishwa humo.
Tunafurahishwa humo siku ya kiyama. Hiyo ndiyo raha yetu. Nikimalizia ya mwisho 15:47. Sasa tukiingia peponi tutaishi vipi? Ni vipi tutaishi, tutakuwa tuko namna gani?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Inasemaje?
Na tutaondoa mifundo iliyokuwa vifuani mwao, na watakuwa ndugu wenye kupendana,
Aha. Tena kule peponi hakuna mambo ya chuki ya duniani. Chuki ya duniani watu wanachukiana. Peponi watu wote wanapendana. Hakuna kuchukiana tena. Hiyo Mungu anatoa hiyo kitu katika roho za binadamu wote wanakuwa wanapendana wale wanaingia peponi. Ehe.
waliokaa juu ya viti vya kifalme.
Tena kule utakuwa wadosi. Sasa hii hapa mnatuona sisi ni watu hohe hohe. Eh? Lakini kule sisi tutakuwa nini? Wafalme.
Kwa farume.
Wafalme katika viti tumekalia viti vya enzi. Unasikia baba? Kwa hivyo hiyo ndio uzuri wa Uislamu. Hebu na wewe nipe sifa nyingine ine ya kuwa Mkristo. Faida yake ni nini? Na wewe nipe ine kama hizo zangu.
Kuwa Mkristo, kitu ya kwanza ni ile umeokoka, umemjua Yesu ni Bwana kwa maisha yako na umesaa toka kwa dhambi, hivyo naenda mbele.
Hiyo tu.
Hiyo tu. Kama umesaa okoka, umesaa Yesu ni Bwana.
Kwani duniani kuna kuokoka?
Si ndio kwa Biblia kuna kuokoka?
Wewe umeokoka sahi?
Sasa mimi nimeokoka.
Kabisa. Una hakika umeokoka?
Nimeokoka.
Hey. Na wanafunzi wa Yesu walikuwa wameokoka?
Hapo sijui mimi.
Oh, huna habari?
Sina habari.
Ah, ngoja kidogo.
Mr. Kamau.
Ngoja kidogo. Ngoja.
Kenye nilikuwa nauliza, mimi sitaki unichanganye mambo ya Biblia. Nilikuwa nataka uniambie uzuri, nimesikia vile unasema.
Lakini yangu mimi nikutolea mpaka ushahidi.
Umenitolea zaidi.
Wewe hujanitolea ushahidi hata moja. Wewe umesema tu kiamini Yesu na kuokoka.
Nisikie kwanza tu kwa hiyo topic. Mimi ni topic yako nimekuja. Ni nini?
Mbona unataka utaki niende huko?
Unajua mambo ya Biblia tukiingia huko hatutaelewana kwa sababu mnajua kweli iliko kwa Biblia.
Ah, ngoja kidogo wewe.
Na mimi sasa hapo huko sasa kama
Ngoja kidogo. Ngoja hapana, hapana, wewe unaficha kitu. Na ndio nakwambiaga ukija hapa wachagani kuficha mambo.
kitu nataka
Sasa unaficha mambo.
mimi sikuwa na
Wewe mimi nimekutolea ushahidi, ngoja kidogo. Mimi nimekutolea ushahidi wa Korani, ngoja kidogo. Okay, acha niongee na wewe uongee.
sawa.
Nimekutolea ushahidi kwa Korani. Nikakwambia na wewe nipe faida nne katika Ukristo, basi ukiwa Mkristo faida yake ni nini? Ukaniambia ni kumjua tu Yesu Kristo na kuokoka basi, sorry finish. Ndivyo umeniambia?
Nimekuambia hivi lakini sasa
Lakini huku ndolea andiko, ngoja kidogo. Lakini huku ndolea andiko ya kuthibitisha maneno yako.
unajua shida mahali iko, wewe unataka kuniweka mahali pengine nikujibu hapo hapo. Hapo sijajipanga hapo.
Oh, hujajipanga. Haya sawa. Haya tuendelee.
Sina mambo.
Tuendelee.
Unajua kwenye kitu
Ukishasema hivyo mimi nimeshanyamaza.
umesema sawa.
Haya tuendelee. Tuendelee sasa.
Na kitu swali lingine ni Korani. Sasa naona Korani ziko kama tatu. Sielewi Korani iko sawa ni gani?
Korani kama hata zikiwa nne. Ukiona neno la kusumbua unarudi katika lugha original ya Kiarabu. Unarudi the Arabic text.
Na ile mume.
Kwa sababu katika kutafsiri, wale wanatafsiri kutoka from this language ya Kiarabu kwenda lugha nyingine, anaweza akakosea, ni binadamu. Kwa hivyo ukiona kama kuna pahali pengine ameteleza amekosea, unaenda to the original mantiki yake.
Kwa sababu nauliza swali hiyo, jana ulikuwa unasema mambo ya Yesu alikuwa Muislamu na Abraham, si ndio? Lakini kuna mahali nilisoma Quran, ngano ikaniambia hapo mambo ya kusema Yesu Kristo alikuwa Muislamu ama Abraham, hiyo achana, hii ni mambo ya Mungu. Hiyo basi inaweza kuletea. Sasa ikanichanganya.
Iko wapi hiyo basi?
Ni si sina hiyo Qurani hapa. Ni ile mnipatia ya ilikuwa 3 334 334 ndio nilikuwa nakwambia 334 kuanzia 34.
Ni
Kuna Qurani hiyo nilikuwa nakwambia sasa ndio kuna Qurani sijaona hapa ile mlinipatia juzi hivi.
Korani ni hii, Korani haibadiliki, Korani ni hii hii tu. Ile Korani haibadiliki, haibadiliki.
Kwa hiyo.
Korani haibadiliki. Language ni ile ile ile. Ndio naona hii sio, ngoja kidogo. Hii ndio naona hii sio kama Bible. Bible hakuna original language. Original language iko? Haina, hamna hiyo original language. Mnafasiri tu kwa lugha kwa lugha kwa lugha. Hata huwezi kujua ile original ilikuwa inasemaje. Lakini hii yetu original iko hapa. Ukija neno ukikosea hapa, rudi mantiki ya original. Sasa shida yako ni nini?
Ni ile kitu ulikuwa unaniambia ile kenye nasoma hapo napata side nyingine haiko. Naona kama Qurani hii umenipatia.
Basi kama hakuna hiyo, leta swali lingine tusonge mbele.
Sawa. Sikuwa na swali. Mimi nilikuwa nataka kujua uzuri ya kuwa Muislamu ni gani. Sikuwa na maswali ya Biblia ama nini.
haya, karibu sana katika Uislamu.
Sawa sawa.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Naendelea tu kusikia, naendelea kusikia.
Na mimi moja nikuulize moja, usiende kabla sijakuuliza. Wale manabii wakati ya Yesu na wakati ya kina Musa, si walikuwa pale Yerusalemu?
Sikukuwa hapa, siwezi kuwa nilikuwa Yerusalemu huko. Unajua hii ni kweli.
No, Yesu alikuwa wapi? Ngoja kidogo, Yesu alikuwa wapi?
Sijaiyo muone maandiko nimesoma Yesu.
Alikuwa wapi?
Hiyo siwezi jua.
Hakuwa Yerusalemu?
Sikukuwa Yerusalemu, nijue alikuwa huko. Ni maandiko tu nimesoma.
Wewe kwanza ni dini gani kwanza?
Hey.
Mimi
Anaruka, unajua
Wewe ni Mkristo au ni oho?
ni Mkristo.
wewe ni Mkristo na mbona unakaa una wasiwasi mwingi?
Sina wasiwasi, najua siwezi itikia kitu na sijaona ukweli.
Oh.
Ulivyosoma kwenye kitabu chako
Na Biblia unaiamini?
Biblia naiamini kwa sahihi kwa sababu ndio naendelea kusoma.
kinasema Yesu alikuwa wapi?
Na ikisema kitu utakubali?
Ikisema kitu nitakubali. Vile Korani imesema nitakubali. Vile Korani vile umenitajia sijapingana na Biblia ikisema vitu, hiyo vitu ndio nitafuata.
Okay.
Siwezi sema ati niende kinyume. Naandika na andiko.
Okay. Kwa hivyo tuiangalie kidogo eh?
Unaweza andikia, angalia Biblia
9:35 Mathayo. Moja tu.
Moja
1:35 Mathayo.
inasema, na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji akifundisha katika masinagogi yao.
Tulia. Yesu alikuwa anazunguka miji yote.
na vijiji.
Miji unafikiri unaelewa, Nakuru, Nairobi, Nyeri, wapi? Kijiji ni kama hapa Ruben, Jenga, Kariobangi, hii ndio vijiji.
Yeah.
Akifundisha katika nyumba gani?
Si amesema vijiji.
Akifundisha katika nyumba gani? Rudia andiko msomaji. Unajua anahepa.
Ndio hapo. Ndio.
Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji akifundisha katika masinagogi yao.
Anahepa huyu. Kumbe alikuwa anafundisha Wayahudi katika nyumba gani?
Masinagogi yao.
Sinagogi ni nini?
Siwezi jua. Labda
Huwezi jua. Haya, soma Biblia, sisi hatukuandika. Wameandika, ukiona neno la kusumbua uangalie. Naomba usome hapo juu, neno nne kutoka juu.
Sinagogi,
Nini?
msikiti wa Wayahudi.
Kumbe watafsiri wa Biblia wamesema ukiona neno sinagogi katika Bible ujue ni nini?
Ni msikiti. Msikiti wa Wayahudi. Msikiti wa Wayahudi.
Ni mimi nimeandika.
Imeandikwa tu hivyo.
Nauliza, ni mimi nimeandika?
Ah, sio wewe.
Wewe nauliza ni mimi nimeandika?
Sinagoi msikiti.
Wewe naona unaongea sana.
Iko sawa,
Ngoja kidogo, haiko right. Haya.
imeandikwa.
Wewe ndio wewe wacha wewe nipatie nafasi, wacha nimuite huyu.
Imeandikwa tofauti.
Kuja, kuja.
Imeandikwa tu sawa.
Kuja. Salim njoo. Hujakula? Oho.
Ulisema
Ngoja kidogo. Ukiingia kwa nyumba ya mtu, mnasalimiana, mnajuana. Huwezi kuingia kwa nyumba ya mtu useme leta chai. Leta chai. Sasa hata bibi yake atasuka shida, huyu jamaa ameletwa kwa nyumba. Huyu jamaa aina gani huyu?
lazima tu correct.
Una correct nini hata hatujasalimiana? Mpaka saa hii hatujasalimiana.
Lazima tuende mbele.
Bado unaongea hata hatujasalimiana.
Sawa, leta.
Hatujuani.
Okay.
Eh? Mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu, na wewe?
Mi naitwa Mose Marube.
Mose Marube. Swali lako ni gani?
Sina swali, nilikuwa nataka kucorrect a mistake.
Una correct mistake gani?
Ulisema wewe ulisema Bible ilifanywa translation, si ndio? Nilisikia hapa, nikikuja hapa, hiyo ndio kitu ya kwanza ulisema. Bible ilifanywa translation from the original language so that imekuwa distorted to this far.
Sijaongea hiyo maneno.
Ulisema hivi.
Sasa wewe unatoa message mmoja wapo wa maandishi hapa.
Wewe wacha kunisingizia maneno ambaye sijaongea.
Huyo alisema, nyinyi ni ma witness, alisema hivi, alisema Quran ukikosa kuelewa vile inasema according to translation, unaenda to the original language Arabic.
Usiku wewe ngoja kidogo.
Si hivyo ndio alisema?
Tupeleke kwenye original.
Yes.
Tupeleke katika original sasa.
Hii ni Kiswahili, sawa?
Original kwa.
Tupe original.
Origin Bible iliandikwa in Latin.
Umekuja nayo?
Mwaka gani?
Miaka sijui about the history of
Tena. Oh, hujui. Kwa hivyo unasema kitu kwanza hujui.
fuck.
We are talking of something which you don't know.
No.
That is number one.
Kama
Number two, what is the original?
the original is
Umekuja nayo, umekumbuka kuleta?
What is the original?
now, hii nimejipata hapa.
Iko wapi? Do you have the original? Do you have the original?
Yes.
Iko.
Kuja naye kesho.
I don't have it, but I have text Bible
Fanya hivi. Enda hivi.
Toa.
original language.
Fanya hivi.
Understand?
Nenda kesho kuja naye hiyo yako original.
Maswali nataka uulize zenye ulikuwa unauliza pale ni wajibu nyinyi wote hapa.
Sisi tuwaulize maswali, tukuulize ama tuulize?
Nyinyi muulize zile mlikuwa mnauliza yule, nitawajibu.
Swali gani? Kwa hivyo mimi nikuulize maswali? Nikuulize swali?
Hiyo mambo ulisema
Utajibu? Haya basi. Tayari. Tayari. Okay, unataka nikuulize maswali?
yote.
Haya, fungua Biblia hapo. Msomaji, Nyakati wa Pili 13:21. 22. Sasa nasema nimuulize maswali, sasa nasema hivyo? Haya.
Nyakati wa Pili
13:22.
13:22 inasema, na mambo ya Abiya yaliyosalia
Biblia inatuambia na mambo ya Abiya iliyosalia
na njia zake na maneno yake yameandikwa katika kitabu cha maelezo cha nabii Ido.
na njia zake Swali number 1. Huu nabii Ido alikuwa nani? Alikuwa nchi gani? Na hiyo kitabu cha maelezo cha nabii Ido kiko wapi?
Uko na translation ya Kizungu kwa sababu hii ni Kiswahili, mimi sielewi vizuri.
Kwani ni mzungu?
Nataka Kizungu. Sikia, Nabii Ido nyinyi mnamjua kwa Kiswahili?
My friend, wewe leo urongo wako umefika mwisho.
Kwa Kizungu Nabii Ido ni nani? Tuambie. Hakuna urongo.
Unataka translation?
Tuambie Nabii, yes.
Haya, ngoja. Uko na simu? Uko na simu?
Nani mko na Bible? Sina simu.
Ngoja kidogo. Uko na simu?
Sina.
Leteni ya kizungu bwana.
Haya.
Leta Bible version ya Bible yenye ako nayo.
Mimi niko naye, mimi niko naye.
Yes.
Hata Biblia ya Kizungu nafikiri iko. Iko Biblia ya Kizungu hapo?
Kuna kizungu hapo?
Hakuna. Nani iko na Biblia ya Kizungu?
Hamjapewa.
Haya, wacha tuangalie Biblia ya Kizungu. Nikiangalia na hii simu utasema ni yangu. Hebu nani mwingine ako na simu ya smartphone?
Nani ako na simu smartphone iko na Bible app?
Uko naye? Haya, ndio hii.
Saidie.
Umetoa hiyo verse.
Yenye ulikuwa unasema ilikuwa
Toa Nyakati wa Pili, Second Chronicles.
Nyakati wa Pili ndio?
Hata hujui, hata Nyakati wa Pili hata hajui.
Unaona? Mimi najua in English, so
Nyakati wa Pili ni English ni nini? Nini?
sijui kwa Kiswahili, ndio nasema translation.
Haya, Nyakati wa Pili kwa English ni nini?
Chronicles, Second Chronicles what?
13:22.
Yes, 13:22.
Haya, toa hiyo yako tusome. Tuone kama itabadilika.
Ndio hii.
Leo ujanja wako imefika mwisho.
13. Yenu ndio naona ikifika mwisho.
Unataka kusoma kizungu?
Wanafikiri hatujasoma Kizungu. Hatukula fisi bwana.
22. Inasema hivi, and the rest of the acts of Abijah and his ways and his sayings are written in the story of the prophet Iddo.
So. Abijah.
Yes.
Where is Prophet Iddo and where is his stories?
I don't know.
Sasa
Written in the story of Prophet Ido, yes.
Sasa kumbe hujui
Biblia ya Kiingereza
Haiko.
Sio unataka kusema ya Kizungu haina, ulikuwa unataka kudanganya watu waende wakijua.
Argument yako ni gani?
Ngoja kidogo. Nataka hivi, huu Nabii Ido alikuwa Abija, alikuwa nani?
Argument yako.
Na alikuwa nchi gani? Na hiyo vistori zake ziko wapi?
Ido.
Sasa wacha niwaeleze Wakristo wenzangu.
Si waeleze hapa ni evidence, my friend, my friend, nisikize kwanza.
Ndio hiyo evidence, yeah.
Utoe evidence kwa kitabu. Kama vile nimetoa haya kwa kitabu, kitabu iko hapa na wewe toa haya kwa kitabu. Hiyo ndio fair game.
Yeah.
Lakini maneno ya mdomo utanishinda maneno. Kuongea kwa mdomo tu hivi para para para, hiyo utanishinda. Lakini wewe toa katika maandiko. Wewe tulia.
Tulieni tu.
Tulia baba.
Nawaambia hivi, do not be deceived, sawa?
Ah, ngoja kidogo. Wewe ngoja kidogo. Unaanza wewe unaanza.
No.
Ama una? Haya basi. Hii simu ni ya nani?
You see?
Ngoja kidogo. Hebu ngoja.
Hawataki argument.
Ah, ngoja kidogo. My friend, my friend, my friend, fanya hivi.
Kama una ushahidi kaa pembeni.
Kaa tu pembeni hapo. Kaa tu. Unaitwa nani kakangu? Mimi naitwa Hassan Kariuki. Na unaitwaje kaka?
Mimi naitwa George Okumu.
George Okumu. Karibu sana George Okumu. Swali gani ungetaka kujua kutoka kwa Waislamu?
Naona kuna msimu wa Ramadhan ambao kwamba unakaribia kama desturi ya Kiislamu, na swali langu linakuja hivi: sisi kama Wakristo tunakuwa na sababu inakupasa ama nia inatutuma tufunge ama inakutuma wewe mwenyewe kujifungia kwa ajili ya kuweza kufanikisha jambo fulani.
Yes baba. Naam.
Sasa swali langu linakuja hivi, nanyi Waislamu, ni desturi ipi ambayo mnafuata? Is it a must unafunga kwa sababu msikiti unasema tufunge, ama hii mfungo unakuja aje? Kwa sababu tunaona naye Yesu pia alifunga siku 40. Nyinyi nanyi utapata kuna msimu tena, pia kuna kipindi kinaitwa Sitat. Baada ya kufunga hizi siku zingine, unapata mnafunga siku 6. Na sasa mimi nashindwa hata ni mfungo upi, kwa sababu Yesu akifunga hakula chochote, na nyinyi mnafunga kwa masaa, ni masaa tu mnafunga. Sasa usiku mzima mnaruhusiwa kula kuanzia saa 12 hadi kitu saa 10 asubuhi. Sasa sijui ndio mfungo ama ni mbinu ipi mnakuja nayo kutuambia kwamba ni mkufunga. Na hii kufunga Ramadhani ni lazima tu kila Muislamu anastahili kufunga ama, na unafunga kuonesha kuashiria nini?
Asante sana. Asante sana. Swali nitakujibu tena vizuri kwa utaratibu. Kwanza, kufunga katika Uislamu ni Mungu amesema, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Korani 2:183.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu.
Hebu ngoja kidogo. Naam, naomba urudie hiyo aya usome. Korani 2:183.
Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Aha. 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 Kwa hivyo tumelazimishwa kufunga saumu kama waliokuwa kabla yetu, ili ni kumcha Mwenyezi Mungu, tuweze kumcha Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio tumeambiwa. Kwa hivyo ngoja tulia kwanza, hatujamaliza. Na kufunga, tunafunga mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa 9. Na mwezi wa 9 una siku 30. Kwa hivyo kufunga tunafunga siku 30. Baada tukimaliza hiyo mwezi wa Ramadhani, tukifunga siku 30, kuna siku zingine 6. Hiyo si lazima ufunge. Ule mtu ana uwezo wa kufunga na hajajisikia anaweza funga, unapata faida, unaandikiwa thawabu na Mungu. Lakini si lazima ati Muislamu mwingine hata Waislamu wao wote wafunge hiyo siku 6. Hiyo ni ya mtu binafsi. Ukitaka kufunga sawa, ukitaka kufunga sawa. Ile imelazimishwa ni hii siku 30. Na kuna kufunga ingine tunafungaga Monday na Thursday. Hiyo ni ile mtu anataka. Kama vile Nabii Daudi alikuwa anafunga, tulikuwa tumeambiwa hivyo, alikuwa anafungaga Monday na Alhamisi. Kwa hivyo hiyo iko hivyo katika sheria ya Kiislamu. Tunafunga mwezi wa 9 ambao kuna siku 30.
Kwa hivyo wacha niafikiane na nyinyi ni kwamba ni desturi ya dini, bali sio kwa desturi ya mtu binafsi kwamba anafunga kulingana na venye maandiko inafunga. Maandiko inasema analazimishwa, sio hiari.
Ni kulazimishwa, nakwambia ni kulazimishwa. Sasa na wewe nataka uniambie hivi, katika mujibu wa Biblia imefundisha aje Yaani process ya kufunga, yaani utaratibu gani ambayo Biblia imeweka katika nyinyi kufunga?
Mwanzo tunamwona Yesu Kristo akiwa nyikani anafunga kwa siku 40. Na tunaona mfungo huo, tunaamini kwamba katika kufunga kwa Yesu alifunga kule majaribio yale ambayo alikuwa anafunga kwa ajili ya hizo majaribio, alikuja akazishinda, akashinda yale majaribio. Ndiposa sisi wa Kristo siku ya leo hii tutafunga kwa lengo, tunakuwa na lengo la kusema tufunge. Hatusemi ni kwa sababu dini inasema tufunge.
Mnafunga kwa masaa mangapi?
Tunafunga kwa ajili ya unaweza jinyima jambo fulani, swala fulani ambalo
Kwa muda gani?
Kama nini? Kwa muda kiasi gani?
kuna kitu unaweza zoea. Unajinyima kwa muda wako ambao umejipea. Si eti inaweza kuwa wiki moja, inaweza kuwa mwezi mmoja, lakini si kwamba ati dini inakusukuma ufanye nini, sio lazima.
Wiki moja. Hii ndio akina Shakahola.
Oh, si lazima.
Si lazima. Na alafu si eti utangaze kila mtu ajue mimi
Oh. Wewe nani? Hebu tulia kwanza. Wewe tulia kwanza, tulia kwanza. Tulia. Nauliza hivi. Katika utaratibu wa Biblia hujanipa bado. Wana wa Israeli, hebu kwanza niambie, wana wa Israeli kwa mujibu wa Biblia walikuwa wanafunga aje?
Wana wa Israeli katika mujibu wa Biblia walifunga kulingana na uzito ambao walikuwa wanapitia. Hawakuwa wanaambiwa lazima tunafunga kama kikundi.
Hawakuwa wanalazimishwa kama sisi.
Hawakulazimishwa. Nyinyi mmesema maandiko vizuri, anasema mlilazimishwa.
Kwa hivyo wana wa Israeli uko 100% hawakulazimishwa.
Hawakulazimishwa.
Na tukipata walilazimishwa, wewe nani nyamaze please. Naendelea. Kwa hivyo tumeelewana kwamba wana wa Israeli hawakulazimishwa kufunga hata siku moja.
Hawakulazimishwa. Hawakulazimishwa.
Una hakika?
Hawakulazimishwa.
100 million times una hakika?
Hawakulazimishwa.
Haya, 8:21 kitabu cha Ezra. Anasema ana hakika million time wana wa Israeli hajalazimishwa kama sisi kufunga. Hebu tuangalie Biblia inasemaje. Tutakuamini wewe ama tutaamini Biblia? 8:21 kitabu cha Ezra.
Inasema ndipo nikaamuru kufunga.
Ndipo nikaamuru. Nini maana ya kuamuru?
Ndipo nikaamuru.
Kuamuru ni kufanya nini?
Wewe mwenyewe umejitolea.
Ndugu yangu, Kiswahili na kushinda.
Okay, anza juu.
Kiswahili na kushinda. Usiniambie nianze juu kwa sababu tulia baba. Tulia, tulia.
Nyinyi mnataka mstari wa juu tu. Mwalimu yeye ana haja na mstari huu.
Anza juu.
Ya, anataka aanze wapi?
Hata kama tunaanza juu.
Haitabadilika.
Mwalimu yeye ana haja na hapa tu.
Au unataka wapi? Sema wewe pale unataka.
Sio?
Umesema 20.
Ameanzia 21, unataka aanze wapi?
Anza 20.
Anza 20. Labda itabadilika.
Na katika Wanethini ambao Daudi na wakuu walikuwa wamewaweka kwa ajili ya utumishi wa Walawi, Wanethini 220 wote wametajwa kwa majina yao. Na ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu.
Nini maana ya kuamrishwa?
Command. Bro. Tulia. Swala hili la kusema kwamba kunaamrisha.
Ni kwa nani?
Unajua
Biblia inasema Ezra aliamurisha wana wa Israeli wafanyaje?
wacha nikuulize. Ngoja.
Usiniulize, jibu swali.
Kwanza acha swala
Usitoroke huko, usitoroke. Umeniuliza mambo ya Kiislamu nikakueleza vizuri.
mimi
Nauliza hivi, nini maana ya kuamurisha?
kuamrisha tunasema ni
Nimemwamurisha yule mtoto aende town.
aende town.
Nani ametoa amri?
Ni wewe umetoa.
Ezra ametoa amri kwa wana wa Israeli, amewaamrisha wafanyaje?
Na Ezra akitoa hii amri aliwaamrisha, sivyo? Na Ezra alikuwa na kusudi fulani la kuwafanya.
Na
Kusudi gani limeandikwa? Naomba tutolee hiyo kusudi.
hilo ipo.
Biblia ndio hii hapa. Hiyo stori zako za jaba hatutaki. Tutolee hiyo yako. Ezra alikuwa na kusudi fulani.
Sasa mimi nina support hiyo swala la Ezra, aliwaamuru wana wa Israeli kufunga.
Toa hilo kusudi hapo.
Na ulikuwa umeambia watu ya kwamba Waisraeli wako amrishwa kufanyaje?
Ngoja.
Mimi siwezi ngoja.
Mimi nataka Ezra ni nani?
Mimi sikojagi.
Ezra ni
Mimi sijakuuliza, ni kuhani mkuu ameamurisha watu wafanyaje?
tuseme sasa kama baba, wewe kama baba nyumbani, tunaanza polepole.
Sio baba, ni kuhani Ezra.
Usilete mambo ya baba hapa, hakuna baba hapa kwa Ezra.
Huyu ni Ezra, ni kuhani mkuu huyu.
Wewe kama kuhani, tuseme sasa mimi kama kuhani ninayo maono ambayo kwamba
Sio wewe. Wewe Ezra.
Wewe hiyo maono yako hiyo wacha, hiyo ni kama ile ya Shakahola.
maono ya na ukawaamuru.
Hiyo sio ile ya Shakahola. Na ndio naona hawa ni wale wanafungaga kama watu wa Shakahola. Ndio naona wanaambia wafunga wakamuone Yesu. Huyu ni mmoja yao. Tunasikia imani yake bado iko.
Utasababisha watu kufa.
Wewe bwana, hii mtaua watu bure bwana.
Twende pole pole, twende.
Alafu ngoja nikuulize. Wewe na Biblia nani mkweli? Wewe na Biblia na mimi na wewe na Biblia nani mkweli?
Biblia hii ni maandishi ambapo yale ambayo ninazungumza ni kweli, na yale Biblia anasema,
Ni kweli. Ni kweli ama si kweli? Nauliza hii, mimi nauliza
Biblia.
na yale Biblia anasema ni kweli, ni kweli kabisa.
ni kweli? Ni kwa kabisa. Haya, tulia sasa.
Yale ninayosema na yale Biblia anasema ni kweli.
Tulia sasa. Kama ni kweli umefanya mambo mazuri sana. 36:9 kitabu cha Yeremia. Amesema maneno ya Biblia ni kweli. Watu waone kama atakubali hiyo ukweli.
Usiwe watu bwana.
Namna gani bwana?
Na okay, ni sawa ustadi, na isiwe tu kwamba mnatafuta pale penye kuna kastari kidogo kakuchanganya watu.
Kumbe ni Shakahola, Shakahola tu.
Tafuta pia na yale mazuri ambayo
Wewe mbona usituletee? Wewe ndio mjuzi wa Biblia. Mbona usituletee mazuri moja tuchukue?
Sasa tuendelee, tuendelee.
Hatukatai.
Wewe umetuambia kwamba kuna kusudi na hujatupa hilo kusudi.
Hata hiyo hakuna kitu ametoa.
Nilikuwa nataka maelezo.
Soma. Soma.
Maelezo ulisema ni kusudi.
Maelezo hakuna hapa.
Ezra alipewa maono na akawaamuru wana wa Israeli angalau wafanye nini?
Hebu soma mwalimu. Tulia tusome. Tulia tusome, unaongea sana. Wewe unaongea hata bila microphone.
Mwalimu. Mbona unaongea na mimi bado unaongea na mwalimu hapa?
Haki ya Mungu, huyu ni mwingine hata sijui ya wallahi. Namna gani bwana? Haya.
Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu
Ikawa katika mwaka wa nataka usikize hiyo andiko polepole kuhusu wana wa Israeli kufunga.
mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda,
Kenda Kiswahili ni mwezi gani?
Wa sita. Wa tisa. Mwezi wa tisa.
Ni mwezi wa 9.
Wa tisa.
Mwezi wa 9 uko na siku ngapi?
30.
30 eh? Haya, tuendelee.
Watu wote waliokuwa katika Yerusalemu
Watu wote waliokuwa katika Yerusalemu,
na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda
katika miji yote ya Yuda.
wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Kumbe Waisraeli walikuwa wanafunga mwezi gani?
Sasa ninakuuliza, ngoja. Ngoja.
Jibu kwanza swali ndio niulize. Ukinijibu langu na unaniuliza na mimi nakujibu. Sasa Waisraeli kumbe tunaona katika Biblia tunaambiwa walikuwa wanafunga mwezi gani?
Wao walifunga mwezi wa 9 venye wamesema.
Mwezi wa 9. Sawa. Si hata vile wamesema, si hata vile wamesema, vile kitabu imesema.
Wana wa Israeli, hicho kitabu imesema sawa.
Ni kweli ama ni uongo hiyo?
Twende polepole.
Tunauliza ni kweli ama ni uongo?
Una mingi, suniacha na nami nikazungumza.
Unaongea sana kuliko mimi, ndio naona na mimi nataka niongee vile unaongea. Nauliza hivi, hawa walifunga mwezi wa 9. Hiyo maneno ni kweli ama ni ya urongo?
Hayo maneno yaliandikwa tu.
Ni ya kweli ya uongo?
Ni ya kweli ya urongo?
Hayo maneno yaliandikwa tu.
Ya kweli ya urongo?
Ni ya kweli.
Ukweli wa kudhibitisha kama ni kweli ama ni
Oh, huyu hata hataki. Anasema hata si ya kweli.
kwa sababu ngoja.
Basi wacha chukue swali lingine. Wacha chukue swali.
Tusikizane, ngoja kwanza.
Mjomba, Wewe unajulikana wewe ni mtu wa kiwanja.
Yeah, mimi najulikana sana.
Waambie jina yako wale wakujui.
Naitwa Shadrack.
Shadrack.
Yeah.
Haya, lete mwaga vitu.
Mimi ningependa kujua ni aje nyinyi mlikuwa convinced Yesu hakukufa, ilhali kwa Biblia nimesoma mahali Yesu ameandikwa alikufa.
Sisi hatujakuwa convinced. Sisi tunafuataka sisi mwelekeo wa kitabu. Mungu akituambia neno tunafuata. Korani yetu ndio inasema, Korani 4:157.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mwenyezi Mungu, bali hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Ndio.
Na kwa hakika wale waliokhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Ndio.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
Naam. Sasa tunafuata ya maneno ya Korani. Korani yetu ndio imesema, Mungu anasema Nabii Isa hakuuawa na mtu yeyote.
Hakuuawa na mtu yoyote. Alienda wapi kama hakuuawa? 3:55.
Kidogo kabla hujaenda.
Nimalize kunijibu answer, alafu sasa ulete hiyo hoja nyingine.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui.
Unasikia anarudia mara ya pili, Mungu anasema hawatakuua hao maadui,
na nitakuleta kwangu,
atakuleta kwa atachukuliwa mbinguni,
na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu, ni hukumuni, ni kuhukumuni katika yale mliokuwa mkitilafiana.
Naam. Mambo iko hapo.
Sasa ile aya uliyosoma ya kwanza, hapa kuna mjadiliano iko hapo ya kwamba ule anafunza watu akiwaambia, mliambiwa Yesu aliuawa, lakini hakuuawa. Sasa ni aje hata mimi naweza kuwa convinced huyu Yesu hakukufa?
Kwa nini? Sisi tumeambiwa hakukufa basi, story kusha.
Oh, hamkufuatilia undani.
Tunafuatilia kwa nini? Maneno ya Mungu huwezi fuatilia maneno ya Mungu. Unaweza kuchunguza Mungu. Wewe chunguza Mungu. Mungu akisema kitu, akisema tukae chini tunakaa chini. Akisema tulale tunalala. Akisema tufanye hivi tunafanya. Sisi ndio unaona sisi mambo yetu iko strict kabisa. Tumeambiwa tusali mara tano. Kila ikifika saa 6 Muislamu msikitini, saa 10 msikitini, saa 1 msikitini. Sisi tunafuata amri ya Mungu direct. Haya.
Kama ni hiyo.
Na wewe tuambie vile alikufa. Na wewe tuambie pande yako alikufa vipi?
Nimesoma kwa kitabu.
Tuambie sasa, tufundishe na wewe sasa tusikie yako. Usiseme ati mimi naenda pande yangu tu. Tunaenda tufundishe.
Wacha nikwambie kitu.
Yes.
Kuna kitu moja. Siwezi kutoa kwa thoughts zako zenye uko nazo, lakini unaweza kupea idea. Umeelewa?
Idea ama maandiko?
Ya vile ambavyo mimi nimeelewa. Umesawa?
Najua hapa hatudili na idea. Hapa tunadili na maandiko.
Yeah.
Kwa hivyo idea hiyo tunapeleka home. Lakini hapa ni maandiko.
Idea inasapotiwa na kitu inaitwa maandiko.
Haya basi leta maandiko. Mimi sitaki idea. Nataka andiko.
Oh.
Nataka andiko, sitaki idea.
Mimi sitaki kubishana na hilo. Wewe umesema ya kuwa Yesu umeamini hakukufa. Mimi nimesoma kwa kitabu ya Biblia. Yesu alisulubiwa. Bas.
Na mimi niko na shaka. Mimi niko na shaka na hiyo na kitabu yako kuhusu kuuawa kwa Yesu.
Shaka ni gani?
Yesu akiwa msalabani alikuwa amekufa ama alikuwa hai?
Akiwa msalabani. Alifikishwa msalabani.
Yesu akiwa kwa msalaba alikuwa ako hai ama alikuwa amekufa?
Story yote niliyoisoma japo sikumbuki kitabu yenyewe. Lakini Yesu alifikishwa alibebeshwa msalaba, akapelekwa kwa Pilato kulingana na vile nilisoma na nikaelewa, na akapelekwa msalabani. Japo alikufia pale msalabani.
Nimekuuliza kitu kidogo tu, very simple question. Yesu akiwa msalabani alikuwa hai ama alikuwa amekufa? That's all. Hiyo tu, simple and clear.
Alikuwa msalabani mara mbili, alikuwa amekufa na bado alikuwa hai. Si aliwekwa akiwa hai? Ama aliwekwa aje? Si aliwekwa msalabani akiwa hai, alafu akakufa? Si ndivyo?
Haya, wacha nimwekee sawa ndio aweze kuelewa hii swali. Naona kama hujaelewa swali langu vizuri.
Maybe nikuelewa.
Yesu, wacha sasa nikuwekee sasa design nyingine. Yesu alikufia msalabani ama alikufia wapi?
Alikufia msalabani.
Pale juu. Eh?
Kulingana na vile nimeielewa.
Alikufia kwa hivyo akiwa msalabani alikuwa amekufa.
Alikufia hapo, si aliwekwa akiwa hai?
Lakini kukufa alikufia hapo hapo.
Yeah.
Oh. Ndio nikakwambia mimi niko na shaka. Niko na shaka. 10:39 Matendo ya Mitume. Niko na shaka kuhusu hiyo kifo. Niko na shaka kama tatu ama nne.
Acha tuizisikie.
Niko na shaka tatu mpaka nne.
Ndio maana nimesema unifunze.
Haya, ndio hiyo.
Nisikize kutoka kwako hata wewe.
10:39. Nasi tumeshahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Uyahudi na katika Yerusalemu, ambaye
huyo Yesu, ndio walimuua.
Walimuua.
Sikia sasa hapa, walimuua kwanza
Wakamtundika mtini.
Kumbe walimuua kwanza, kisha wakampandisha wapi?
Haya ni kulingana na vile.
Mimi sio mimi.
Sikiza.
Mimi usiniwekee kosa.
Sikiza.
Ni maandiko imesema, ni maandiko imesema, na kama unataka kukataa maandiko, ukatae maandiko jua mchana kama linawaka.
Tunaelewana.
Andiko inasema hivi. Rudia tena mara ya pili. Hiyo ndio shaka shaka ya kwanza.
Inasema nasi tumashahidi wa mambo hayo yote aliyotenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua
Kwanza aliuawa.
wakamtundika mtini.
Kumbe baada ya kuuawa ndio aliwekwa wapi?
Haya. Sasa kulingana
Ngoja, mimi leo wati ngoja kidogo.
mimi nakueleza.
Nieleze.
Sababu hutaki kunipa nafasi.
Nieleze.
Wacha nieleze vile ambavyo iko. Hapa vile ambavyo wamesema. Wamesema ya kwamba hawa ni mashahidi. Sawa? Ya matendo ya
Oya, ngoja kidogo, tulia kwanza. Oya nani? Nakupa shaka ya pili, nakupa shaka nne.
hapa kabla.
Ngoja kidogo, nakupa shaka ya pili. Ndio sasa useme hizo zote nimesema ni urongo. Aliyesema Yesu amekufa ni Yohana, amesema Yesu amekufa, Mathayo amesema Yesu anakufa, Luka na Marko. Sasa nauliza hii maneno kweli, kwa sababu kitu kitendo kifanyika, si lazima mtu aone. Unaweza kwenda kuambia niliona mtu ameuawa pale, lakini kulikuwa mtu na bunduki na alikuwa hivi na hivi na anakaa rangi hii, si ndio? Sikiza sasa ile kitu ilitokea hapa 14:50 Marko. Nakupa shaka nne.
Sasa mwalimu, hatujatoka pale unashaka.
Tulia, nakupatia mic. Nitakupatia mic uongee mpaka utosheke.
Haya.
Usijali. Hiyo ni shaka ya pili.
14.
50. Nakupa nne peke yake.
Ndipo wakamwacha
Wakamwacha Yesu wote, wakafanyaje?
wakakimbia wote.
Kumbe wanafunzi wa Yesu walitoroka wo.
Sasa hiyo andiko imesema aje? Wacha andiko ijiseme yenyewe. Andiko imesema aje? Ndipo
Wewe kidogo, sasa nataka unijibu hiyo maswali nne ambayo mimi naweka. Ya tatu. Nakwambia ni nne ndio nikupatie mic. Ujibu zote nne. Ya tatu, Tito 2:13.
umesema kwanza uziseme zote.
Ndio sasa ujibu.
Hapo sasa.
Ujibu one by one.
Tito 2:13 nasema tukilitazama tumaini lenye baraka na
Inasemaje? Huu ni Paulo anasema, Paulo ndiye anasema haya maneno.
tukilitazama tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Paulo anaambia watu ukimuona Yesu ujue ni Mungu mkuu. Na mimi vile ninavyojua Mungu hakufi. Mungu afanye nini? Hakufi. Sasa nataka uniambie, kwa sababu Paulo anasema Yesu ni Mungu. Yesu Mungu anakufaga? Mungu anakufa? Hiyo ni ya tatu. Ya mwisho.
Haya, twende ya mwisho.
Ya mwisho. 17:1 Mathayo. Alafu some Luka 16:12.
Zimekuwa mingi.
Ni nne tu.
Oh.
Utajibu zote nne.
17:1 Mathayo.
17:1 Mathayo.
Na baada ya siku sita Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura yake mbele yao.
Ndiyo. Kumbe Yesu alikuwa na tabia ya sura yake kugeuka. Mtu ambaye anageuka sura kumuua si rahisi. Mara unakuta ni Kariuki, mara unakuta ni Peter, mara unakuta ni fulani. Haya. Naendelea, namalizia 16:12 Marko. 16:12 Marko. Hiyo maswali yote ya nne ujibu hapa.
Umesema ni shaka uko
Mimi sina, niko na shaka na hiyo maswali, ujibu. Kwa nini Yesu alikuwa anageuka geuka sura?
hapa tuzisikie.
Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao.
Baada ya hayo, huyo ni Yesu mara ya pili. Mara ya kwanza amegeuka sura mbele ya wanafunzi. Alikuwa ako Kariuki, akawa Muhammad, ama akawa Peter, ama akawa whatever, akageuka sura. Na mtu anageuka sura, kumuua si rahisi.
Ama kama Shadrach.
Twende.
Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine.
Kumbe Yesu baadaye tena ametokea watu akiwa na sura nyingi. Jibu hiyo maswali ya nne.
Hii sura ni ya nani aliyokuwa nayo?
Haya. Ile sura ni ya nani?
Nani?
Haya.
Jibu maswali yote nne. Anza ya kwanza, ueleze watu.
Japo umenipeleka mbio kama baiskeli ya wizi.
Hapana, sikupeleka mbio.
Nipo hapa tujadiliane.
Ah, twende. Ehe.
Haya, tunaanza na swali ya kwanza.
Ehe.
Swali ya kwanza ulisema ya kuwa huko na shaka Yesu kutundikwa msalabani. Na andiko uliolitoa, point yenye tulikuwa tunajaribu kutafuta, ule jamaa alisema hawa ni mashahidi wa Yesu, mambo aliyoyatenda, na walimuua na wakamtundika msalabani. Hapo ndio uko na shida. Point yenye tulikuwa kwanza tunataka kupata tumeipata, ya kwamba walimuua. Sasa jambo lingine nataka kusuluhisha ni hii ya kusema walimuua na wakamtundika msalabani. Unaona pale mahali ule jamaa amesimama. Take this very serious. Ule jamaa ukimwambia maneno tatu, aambie ule jamaa kwa masikio, aambie hao watu wote wakuja wakiambiana kwa masikio, ikikuja kufikia huyu itakuwa ni content inakuja kukaribiana the same, but itakuwa imeongezwa vituko zingine. Kwa nini? Kwa sababu man is of error. Sawa?
Kwa hivyo kuna makosa hapo.
Man is of error. Hiyo ni kitu ambayo nataka kuambia.
Okay, tumeelewa. Kuna makosa ya kwanza, tuende ya pili.
Sasa point yenye tulikuwa tunataka kupata ni kwamba Yesu alikufa.
Aha. Eh.
Walisema walishuhudia ya kuwa Yesu alikufa. That tumepata hiyo. Hiyo point yenye tumetaka tumepata.
Tuende ya pili.
Point ya pili. Point ya pili hayo ulioitoa, nadhani mwalimu, kama sijakosea, uliongeza neno Yesu na haikuwa kwa andiko ulioisoma.
Anzia hapo juu.
Isomwe.
Anzia hapo juu yake.
14:50.
Rudi hapo juu. Angalie ni nani anazungumziwa huko.
Yesu akajibu akawaambia, je,
Eh. Umeanzia hiyo ni ngapi unasoma?
14
Eh.
Marko.
ninaanzia 48.
Umeanzia 40? Ameanzia 48. Ndio ujue ni nani alikuwa anazungumziwa.
Endelea.
Eh.
Yesu akajibu akawaambia, je, ni kama juu ya mnyang'anyi mmetoka wenye panga na marungu kunitoa mimi?
Eh. Eh. Kumbe ile maneno ilikuwa inazungumzwa ni ya nani? Wenye kutoroka?
Mwalimu
Tuendelee. Maliza, maliza.
Kila siku nalikuwa mbele yenu hekaluni nikifundisha, msinikamate.
Eh.
Lakini haya yamekuwa ili maandiko yapate kutimia.
Yatimie. Eh.
Ndipo wakamwacha wakakimbia wote.
Eh. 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 Kumbe Yesu alikuwa ongea na wanafunzi
wanafunzi wake
wakamwacha wote wakafanyaje?
wakaenda kukimbia.
Who was the witness wakati alikuwa anauawa? Na wote wameenda, wamekimbia, wameenda mitini.
Sasa swali yako ni gani hapo?
Malizia mimi aliyeshuhudia Yesu akiuawa nani?
Aliyeshuhudia wote
Wakati wanafunzi wote wamekimbia, wamepiga, wametoroka wote.
Haya. Hivi nikuulize.
Wacha maliza hii maswali. Hajamaliza huyu.
Sijamaliza swali.
Hajamaliza. Haya.
Hivi
Nataka maliza hiyo swali ndio umalize ya mwisho.
nikuulize sasa wewe.
Na niulize.
Wewe unapopatwa na msiba wa kwako. Na huu msiba mimi naona mwenyewe wewe inaweza kuja kuingia kwa msiba huu. Mimi nikitoka na niende pale, nisimame pale kama wale washirika. Nitakuwa nimekukimbia ama nitakuwa nimefanyaje?
Utakuwa umenikimbia, huna haja na mimi.
Lakini nitakuwa nakuona ama sitakuwa
Una haja na mimi. Una haja na mimi.
nitakuwa nakuona ama sitakuwa nakuona?
Unanionaje? Hao waliambiwa walitoroka. Nini maana ya kutoroka? My friend, usidanganye watu.
kaa kando
Nini maana ya kutoroka? Si kwenda kukaa kando kuchungulia, kutoroka kwenda mbio, mbio.
kotoro.
Mimi kulingana na venye
Waliona askari wakakimbia mbio.
Wewe unafikiri marungu ni mchezo?
ya kwamba ukisoma kwa hiyo Luka, kama wewe ni msomi wa Biblia, hata Peter alienda kushuhudia Yesu akiwa katika akiulizwa zile maswali.
Alishuhudia saa ngapi na walitoroka?
Ai. Sasa mwalimu pale una shida. Kwa sababu
Ndio mimi sina shida. Mimi nimeambiwa ndio nakwambia ile shaka niko naye ndio hiyo.
soma hiyo Biblia. Ndio maana nakwambia soma.
Jibu swali la mwisho ndio twende kwa sababu nasikia wakimbia wote, hakuna hata mmoja alibaki.
Andiko linasema kukimbia wote.
Wote they ran away from Jesus.
So inamaanisha hiyo masaa
Who was the witness? There was no witness.
hii inamaanisha hiyo masaa walikuja, ndiyo yenye hiyo masaa walikuja hawa washirika wakakimbia, hiyo masaa ndio walimshika wakamuua mara moja.
Sisi tumeambiwa walitoroka. Hakuna witness.
So hiyo masaa yenye walitoroka ndio walimuua.
There was no witness. Hai, jibu swali la mwisho.
Hakuna mwenye aliona. Haya, swali ya mwisho. Swali ya mwisho nimeisahau. Ilikuwa ni ya Paulo. Turudie tena.
Sasa tufanye hivi.
Paulo anasema Mungu. Paulo anasema Mungu.
Hiyo ya mwisho.
Haya, wacha nikupe. Fungua 5 Yohana 5:22.
Umeelewa hiyo swali vile liko?
Tumesema Paulo ni Mungu. Yesu amesema, Paulo amesema Yesu ni Mungu.
Hujaelewa swali. Swali ni kuuliza hivi. Paulo anasema Yesu ndio Mungu mkuu na Muokozi. Nikauliza, je, ikiwa kweli Paulo anasema Yesu ndio Mungu, Mungu anakufa? Short and clear. Mungu anakufa, yes or no?
Hapa sasa ndio ningependa kukueleza. Yesu alipewa mamlaka na Mwenyezi Mungu ambaye ni babake, na ndio maana amerithi hukumu ya mwana.
Sikuulizi mambo ya mamlaka na mwana wa Mungu. Andiko Paulo anasema Yesu, Paulo hakusema ati Yesu ni mwana, amesema Yesu ndiyo Mungu mkuu na Mwokozi. Nauliza hivi, ndio nikakuuliza hivi. Hii kusema Paulo kusema Yesu ni Mungu. Nikakuuliza, je, Mungu anakufa?
Haya. Sasa ndio kwanza nataka kuuliza. Wewe nikuulize.
Usiniulize.
Gani? Kuna makosa gani mwana akiitwa jina ya baba?
Nikuulize mambo ya jina. Nakuuliza swali ndogo. Swali ndogo nakuuliza. Ndogo tu na sijui kwa nini hepa hepa. Je, Mungu anakufa?
Tuelewane kwanza ndio
No, Mungu anakufa? Yes or no?
Huyu ni mwana wa Mungu.
Alikufa Mungu.
Haya, kesho.